Mheshimiwa Mhandisi Evarist Ndikilo, Mkuu wa Mkoa wa Pwani, Profesa Ignas Rubaratuka, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TPA, wajumbe wote wa Bodi ya Wakurugenzi, Mhandisi Deusdedith Kakoko, Mkurugenzi Mkuu wa TPA, Ndugu Masanja Kungu Kadogosa, Mkurugenzi Mkuu wa TRC, Mheshimiwa Mansur Kisebengo, diwani wetu wa kata, Mhandisi Morgan Nyonyi, mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya ujenzi ya Suma JKT, ndugu maafisa wote wa taasisi za umma mliopo hapa, wataalamu wote na wajenzi wa mradi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Awali ya yote nichukue nafasi hii nami kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana siku ya leo katika tukio muhimu la kushuhudia treni yenye mabehewa zaidi ya 20 ikitua kwenye bandari yetu kavu ya Kwala. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana bodi ya wakurugenzi ya TPA na management kwa kunialika mimi na mkuu wangu wa mkoa wa Pwani pamoja na wageni wote kuja kushuhudia hafla hii muhimu ya mafanikio ya kazi hii kubwa iliyofanyika hapa. Kazi hii inastahili pongezi kubwa kwa sisi sote, serikali yote, hasa inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nawapongeza sana TPA na wadau mliohusika. Hata hivyo, tushuhudie pamoja tukiwa katika tahadhari kubwa. Kama sote tunavyofahamu, taifa letu na dunia kwa ujumla tupo katika vita kubwa sana dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Ugonjwa huu hatari umeshachukua maisha ya wenzetu kadhaa, huku wengine wakiwa katika matibabu na vituo vya karantini wakipigania afya zao. Ndugu zangu wa Tanzania, kusema ule ukweli, tunapaswa kuzingatia ushauri unaotolewa na serikali, lakini pia tunatakiwa kumuomba Mungu. Tuache mizaha. Tukiambiwa sasa tuombe upepo wa kisulisuli, huu ndio upepo tunaohitaji kwa ajili Mungu atuondolee janga hili la ugonjwa wa korona. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Kamwelwe, natumia fursa hii kuelezea faraja tulionayo kwa hatua hii ya kuanza kazi kwa mradi huu wenye umuhimu mkubwa kwa maendeleo ya sekta ya uchukuzi hapa nchini. Kuanza kazi ya bandari kavu ya Kwala ni hatua muhimu sana katika kupunguza msongamano katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Sote tunafahamu kuwa inakabiliwa na changamoto ya msongamano wa mizigo unaosababishwa na malalamiko kutoka kwa wateja na wadau mbalimbali wa bandari hiyo. Hafla hii tunayoshiriki tukisubiri treni ya kwanza ya makasha linafungua ukurasa mpya na mwanzo wa operesheni za kuondoa mizigo katika bandari yetu ya Dar es Salaam, zoezi ambalo pia litapunguza kuingia kwa malori ya mizigo katikati ya jiji, hivyo kupunguza foleni za magari na kulinda miundombinu ya barabara zetu. Aidha, kama alivyosema mwenyekiti wa bodi ya TPA, bandari kavu ya Kwala itafungua fursa za ajira na shughuli za kiuchumi kwa wananchi wetu na kuchangia maendeleo ya mkoa wa Pwani na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, nimefarijika sana kuona kazi nzuri iliyofanywa hapa ikihusisha ujenzi wa sakafu ngumu katika eneo lenye ukubwa wa hekta 5 kwa ajili ya kuhudumia makasha au makontena. Pia nimeshuhudia ujenzi wa mitaro ya kuzuia mafuriko, miundombinu ya awali ya umeme, maji, tehama, ulinzi, zimamoto, nyumba 4 za watumishi na ofisi.
Nampongeza sana mhandisi wa Suma JKT kwa kutekeleza kazi hii kwa ufanisi mkubwa na kwa wakati. Aidha, nimefurahishwa sana na kazi nzuri ya ujenzi wa reli mchepuko, rail siding, kutoka stesheni ya Kwala mpaka bandari kavu yenye urefu wa kilomita 1.3. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Shirika la Reli Tanzania TRC, management na bodi ya wakurugenzi kwa kufanya kazi kwa wakati, lakini kazi ya kiwango cha juu sana, tena mkitumia wahandisi na vijana wa Kitanzania bila kuwepo mgeni yoyote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, wote tunafahamu kuwa hii ni sehemu moja tu ya kazi kubwa ambazo serikali yetu ya awamu ya tano inaendelea kutekeleza katika kipindi cha muda mfupi. Kama alivyoeleza mwenyekiti, ipo miradi mbalimbali ya bandari inaendelea kutekelezwa, lakini pia kuna miradi ya miundombinu pamoja, ikiwa ni pamoja na reli yetu, barabara, viwanja vya ndege pamoja na mawasiliano na mingine mingi ya sekta za jamii. Kila eneo ikihusisha maji, hospitali na mashule inaendelea kutekelezwa na serikali yetu. Tuchukue nafasi hii kwa kweli kuwaomba wananchi tuendelee kumwombea rais wetu aendelee kuwa na uthubutu na maoni na maono ya kuhakikisha kwamba serikali yetu inafika mahala tunakostahili kwenda, ambako ni maendeleo ya uchumi wa kati unaoongozwa na sekta ya viwanda. Pia nichukue nafasi hii pia kwa mara nyingine tena kuwapongeza sana Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kwa hatua hii, ambapo sasa kwa kweli bandari yetu ya Dar es Salaam itakuwa na eneo kubwa la kuweza kushusha makasha na hivyo kupunguza ucheleweshaji wa mizigo ya wateja. Nitoe wito kwa wadau wote wa bandari kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa wakati, huku Kwala pia pasije pakageuka kuwa ni sehemu ya kuhifadhia mizigo. Ninajua wadau mbalimbali wanaohudumiwa na bandari wanajijua. Leo hii tumeleta shehena ya kwanza ya mizigo ambayo imekaa zaidi ya mwaka mmoja bila kuchukuliwa. Sababu zinajulikana na wadau. Tufanye kazi na kila mmoja atekeleze wajibu wake. Lengo sio kujenga bandari ihifadhi mizigo. Lengo ni kujenga bandari ishushe mizigo, mwenyewe aichukue aende. Wadau wanaohusika watekeleze wajibu wao. Sisi bandari tumetekeleza, tunawaomba na wengine pia watekeleze wajibu wao. Nilishawapongeza pia TRC kwa kujenga reli vizuri, lakini kwa ushirikiano mkubwa sana mnaoonyesha kushirikiana na bandari. Ushirikiano huo sio wa kuomba, ni wa lazima uendelee kuwepo ili bandari yetu ihakikishe haina mizigo inayokaa pale kusubiri watu. Sheria inataka ndani ya mwezi mmoja mzigo huo umeshachukuliwa. Ikizidi hapo, TRC kazi yenu ni kuitoa, muilete huku ili wahusika waje waitoe. Wakichelewa pia tutawaambia, kwa sababu sisi tunatekeleza wajibu wetu na ni haki ya kila mmoja kutekeleza wajibu wake.
Ndugu zangu na ndugu mgeni rasmi, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia tumeamka salama na sasa tuko hapa kuja kushuhudia treni ya kwanza inayoleta makasha hapa kwenye bandari kavu ya Kwala. Niwakaribisheni sana pia na wengine wote ambao wametoka nje ya mkoa huu, karibuni sana katika siku hii muhimu. Siku hii ya leo sisi kama mkoa ni siku muhimu sana, kwa sababu kwa mara nyingine tena tunashuhudia kuanza kwa mradi huu mkubwa wa bandari kavu ya Kwala ambayo inaendelea kuletea sifa kubwa sana mkoa wetu wa Pwani kama mkoa ambao ni ukanda wa uwekezaji. Kuwepo na mradi kama huu maana yake ni kwamba CV yetu injinia inapanda tu, kwamba kila mmoja sasa atapenda kuja kuwekeza katika mkoa wetu wa Pwani kwa sababu tayari kuna bandari kavu, tayari anaweza akachukua makasha hapa na sio kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi kwetu Hili ni jambo muhimu sana na asanteni sana. Lakini mgeni rasmi, nikupongeze sana wewe mwenyewe, lakini pia nimpongeze na waziri wako wa wizara hii kwa namna ambavyo mmesimamia jambo hili. Mmelisimamia jambo hili kwa ukaribu mkubwa sana. Mamlaka ya Bandari Tanzania, lakini pia na bodi ya wakurugenzi kwa pamoja mlituahidi kwamba mradi huu utaanza kazi mara moja. Na mara nyingi mlipokuwa mnafika hapa mlikuwa mnatuthibitishia sisi kama serikali ya mkoa kwamba mradi huu utaanza, na kweli leo mradi huu tunashuhudia kwamba unaanza. Hongera sana Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia unifikishie na pongezi zangu kwa waziri mwenyewe, lakini bila kumsahau Mheshimiwa Rais ambaye ndiyo alitoa fedha kwa ajili ya mradi huu mkubwa. Tunapongeza sana Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kuhusu mradi huu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Nichukue fursa hii pia kukushukuru wewe binafsi kwa kuungana nasi na kuacha shughuli nyingine muhimu ili kuongoza hafla hii ya kushuhudia treni ya safari ya kwanza ya kihistoria inayoleta makasha 20 baada ya kukamilika sehemu kubwa ya awamu ya kwanza ya ujenzi wa bandari hii kavu. Aidha, nimshukuru mkuu wa mkoa ambaye vile vile ameweza kutenga muda wa kuungana nasi na kuacha ratiba yake nyingine bila kujali wingi wa majukumu aliyonayo. Niwashukuru wageni wengine kwa kuweza kufika katika tukio hii licha ya changamoto za hali ya hewa, ingawa leo hali ya hewa ni nzuri kidogo, na hofu ya janga la korona ambayo ni tishio kubwa kwa maisha ya watu na shughuli za kiuchumi kote duniani. Tuungane sote kuzingatia ushauri wa kitaalamu wa kujikinga na janga hili pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu atuondolee balaa hili ili turejee katika maisha ya kawaida ya kujenga uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Waziri, leo ni siku muhimu kwetu sote kutokana na uzito wa hafla hii yenye umuhimu mkubwa kwa uchumi wa taifa letu. Mradi huu ni matokeo ya dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli kupunguza msongamano ndani na nje ya bandari ya Dar es Salaam. Kimsingi, hii ni kati ya miradi ya utekelezaji wa dhana ya hapa kazi tu ulioanza kufuatia maelekezo ya serikali baada ya kupembua na kuona kuwa eneo hili lenye ardhi ya serikali ndilo lililokuwa linafaa sana kujenga bandari kavu baada ya lile la Kisarawe kuonekana linahitaji fidia kubwa sana na usumbufu wa kuhamisha makazi ya watu. Kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu wa TPA, mradi huu wa ujenzi wa bandari kavu ya Kwala Ruvu wilayani Kibaha mkoa wa Pwani upo umbali wa kilomita zipatazo 90 kutoka Dar es Salaam kwa kutumia reli ya kati na kilomita 15.5 kutoka kituo cha mizani ya Vigwaza kwenye barabara ya Morogoro. Kuwepo kwa reli ya kati ya TRC ikiwa ni pamoja na SGR na ukaribu wa reli ya Tazara ni kati ya vigezo vinavyolipa sifa eneo hili kujengwa bandari kavu. Ujenzi wa bandari kavu ya Kwala umefanyika kwa kuhusisha wataalamu wa ndani kama ilivyoelezwa kwenye maelezo ya mradi. TPA inajivunia kwamba wataalamu wake ndio wanaoendesha mradi huu wakisaidiana na wale wa kitengo cha ushauri Uchabiko cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanaomalizia usanifu, kampuni ya wahandisi washauri ya Mhandisi Consultants Limited wanaosimamia ujenzi wa sasa na Suma JKT ambao ndio wajenzi. Aidha, tunapongeza ushirikiano wa shirika la reli Tanzania TRC ambalo limetekeleza ujenzi wa reli mchepuko yenye urefu wa kilomita 1.3 toka stesheni ya Kwala hadi katika bandari hii. Leo utaongoza hafla ya kushuhudia reli hiyo ya kwanza Kuingia na makasha kushuka. Niwapongeze wadau wote, hasa uongozi wa mkoa wa Pwani na viongozi wote kwa kutoa msukumo unaostahili, wataalamu na wafanyakazi wote kwa kutimiza wajibu wao kikamilifu kwa wakati na kwa kuzingatia viwango vya ubora. Mheshimiwa Naibu Waziri, Bodi ya Wakurugenzi wa TPA ambayo imewakilishwa na baadhi ya wajumbe wake ambao niliwataja inaendelea kutekeleza wajibu wao muhimu uliopewa na taifa kupitia wizara yao ili kutimiza kusudi la kuongeza ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam ambayo kimsingi ndio moyo wa uchumi wa taifa na nguzo ya biashara nchini. Ipo miradi mingi ambayo inatekelezwa na TPA ikiwa ni pamoja na ujenzi wa bandari ya Dar es Salaam pamoja na Tanga, Mtwara na nyingine zote kwenye maziwa makuu. Aidha, TPA inaendelea kununua vitendea kazi ikiwa ni pamoja na mitambo kama Lichiteka utakayoshuhudia hivi punde ikishusha makasha ili kukabili ushindani. Tuishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa nguvu kubwa ya uwekezaji kwenye eneo hili, na sasa tumeanza kurudisha heshima ya TPA iliyopotea na kuanza kupoteza wateja. Sasa wote wanarudi kadri ya uwekezaji unavyofanyika. Hii imewezesha TPA kuongoza katika kuchangia pato la taifa na gawio kwa serikali. Faida kubwa ya bandari hii ni kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam, kupunguza uharibifu wa barabara unaosababishwa na malori yanayobeba mizigo mizito, kutoa fursa za ajira kwa makundi mbalimbali ya jamii na kuinua shughuli za kiuchumi katika eneo hili la Kwala. Bodi ya wakurugenzi inazidi kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na kupitia wizara yako. Hivyo tunayo matumaini kuwa TPA itaendelea kupata miongozo ya serikali ili kukamilisha ujenzi wote, ikiwa ni pamoja na ofisi za huduma na barabara ya kuingia bandari kavu kutokea barabara kuu ya Morogoro Dar kutokea mizani wa Vigwaza. Kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu, nia ni kuhakikisha bandari kavu inaanza na kuzinduliwa rasmi mwanzoni mwa mwaka wa fedha ujao baada ya kukamilisha miundombinu yote ya huduma inayokamilishwa sasa. Matarajio yetu ni kuwa tutaendelea vile vile kupata ushirikiano na serikali ya ngazi ya mkoa hadi vijiji katika mkoa wa Pwani ambayo tayari wanaendelea kuchangamkia fursa hii ya bandari kavu. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kutoa fursa hii kutoa wito kwa wateja na wadau wa sekta ya bandari kuitumia bandari kavu ya Kwala na kuendelea kuzitumia bandari zote nchini sambamba na kuitunza miundombinu yake kwa faida ya sasa na siku zijazo. Bandari zetu ni lango la biashara kitaifa na kimataifa. Ni tegemeo si kwa Tanzania peke yake bali pia kwa nchi majirani zetu. Niwahakikishie kuwa kwa sasa utendaji wa bandari zetu umeimarika sana. Kanuni, sheria na taratibu zimeimarishwa na zimerahisishwa, huku usalama wa bidhaa za wateja ukipewa umuhimu wa hali ya juu kabisa. Tusitumie bandari zetu kwa maslahi mapana ya ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Waziri, baada ya kusema hayo, nawashukuru kwa kunisikiliza, na sasa kama tulivyo hapa, tutakukaribisha ushuhudie mapokezi ya treni ya kwanza inayoleta makasha 20 kwenye bandari kavu ya Kwala. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kutoa shukrani tu. Kwa hiyo tukushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini vile na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuacha shughuli zenu. Najua mna sasa hivi kama Mheshimiwa Naibu Waziri kuna bunge kule, na najua kwamba bajeti yetu ya wizara itasomwa Jumatatu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kazi nyingi ulizonazo, lakini bado umeona umuhimu wa kuweza kuja kutuzindulia hii shughuli ambayo ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu najua Mheshimiwa Naibu Waziri, unajua tulipoanzia, haikuwa kazi nyepesi sana. Hapa ilikuwa ni mapori tu ukifika hapa. Ilikuwa haifanani sana na kwamba kuna kitu kama hiki leo unaweza kukikuta.
Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, na sisi tunakushukuru sana kwa moyo huo. Lakini vile kama kiongozi wetu, unapomwona kiongozi wako anakuja ku appreciate kile mnachokifanya, nafikiri sisi watendaji na mwenzangu hapa inatupa nguvu kubwa sana, lakini vile kama wajumbe wa bodi na mwenyekiti wetu hapo, inatuonyesha kwamba tunafanya kazi ambayo serikali ina appreciate. Lakini tu kwa ujumla tu katika ujenzi huu ni kilomita 1.3 kwa maana ya kutoka kwenye mchepuo pale siding tunaita kuja mpaka hapa, lakini ndani kuna kilomita 3.6. Kwa ujumla tumejenga kama kilomita 4.9. Na kama ulivyosema ni tumetumia mafundi au mainjinia wa ndani, kitu ambacho ni kizuri ni kwamba tukitaka kuongeza tena humu hatuhitaji kutafuta watu mainjinia wengine au contractor kuja kutufanyia, tutafanya sisi wenyewe. Lakini jambo lingine ambalo naweza nikazungumza tu hapa ni kwamba tuna standard gauge kutoka hapa kama kilomita 3-4 hivi tuna marshalling. Tutapitisha, tunajua wanafanya design ya kuingia hapa. Kwa hiyo na standard gauge itakuja hapa. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba hii sehemu ya Kwala inakuwa na facility zote za maana ya logistic, kuingiza mzigo, kutoa, na standard gauge itakuwa inaleta mzigo hapa. Na ni jambo ambalo kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema, mkoani mimi mpaka naonea kidogo ni jambo ambalo na bahati kubwa sana. Yaani vitu vyote marshalling iko hapa, dry port iko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, nafikiri nizungumza hayo.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.